Wanaume kimsingi kwa asili wameumbwa kuwaza jambo moja kwa wakati mmoja, one thing at a time. Wanawaza kitu kimoja kwa wakati mmoja. Anapowaza kuhusu kazi, ubongo wa mwanaume huwa haunaga uwezo wa kuwaza kazi na mahusiano na ibada na Mungu na kile na kile na kile. Huo uwezo walipatiwa wanawake. Wanawake wanaweza waka think of more than one thing at a time, au waka manage more than one thing at a time, au wakafanya kitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja na vitu vikaenda. Wanaume hawakujaliwa hiyo, wamepewa uwezo mkubwa wa kufocus, na ukweli ni kwamba wanaume wana uwezo wa kufocus sana, focus sana kuliko wanawake. Wanawake wanaweza kawa distracted na vitu vingi vingi na wanapata shida kwenye kufocus wakati mwingine, kwa sababu ni rahisi sana ku open up kwenye kufanya vitu vingi sana. Kwa japokuwa inawasaidia wanawake kwa namna yao, lakini pia kuna namna inaweza ikawa ina affect kwa namna fulani. Kwa hiyo huu uwezo wa kuwaza mambo mengi sana kwa wakati mmoja sio uwezo ambao wanaume kwa asili walipatiwa. Wanaume huwa wanawaza kitu kimoja kwa wakati mmoja. Akiwa anawaza jambo moja, unapompeleka kwenye jambo lingine inamchukua muda kuhama kutoka kwenye jambo moja kwenda kwenye jambo lingine. Mathalan, unazungumza naye kuhusu kazi, unapomletea a completely new idea, kuwa makini sana. Mlikuwa mnaongea kuhusu kazi, ghafla umempeleka kuhusu ada za watoto. Yaani hiyo kushifti kutoka kwenye kuwaza kazi kwenda kwenye kuwaza watoto kwa mwanaume huwa ana download mafaili kwanza. Yaani anaweza akakuta akawa anahama, lakini kwenye kuhama huko faili zikawa zinashindwa kuconnect kwa namna ambavyo kwa haraka, kwa namna ambavyo unatarajia kuwa nao. Nimekutana na kesi za wanawake wengi, unakuta wamemtuma mme wake asubuhi, wanaagana, mme wangu pitia supermarket, nunua 1 2 3 4 5 6. Anasema yes, nitanunua. Alafu saa 12 jioni mwanaume anarudi hajanunua hata kitu kimoja, na akiulizwa nini kimetokea anasema kwani uliniagiza chochote? Yeah, ni kwa sababu wakati mnaachana pale asubuhi, mwenzako alikuwa anawaza foleni, alikuwa anawaza kazi, alikuwa anawaza nini. Kwa ulipoleta new idea ya kwamba wakati wa kurudi kazini fanya 1 2 3, yani kiukweli hiyo haikurejista kwenye ubongo wake. Ilitakiwa usubirie around saa 10, saa 10 na nusu au 11 kasoro ndio umtume kwa habari ya ukiwa unarudi nyumbani pitia mahali fulani, fanya 1 2 3 4. Utakuwa umemsaidia sana. Utakuwa umemsaidia sana kwa sababu inawezekana kabisa akakuangalia, akakuitikia na akawa hajui anachokiitikia.